Ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Supa Media. Hii ni simulizi ambayo inamhusu dada wa kazi aliyegundua siri nzito kuhusiana na mtoto mdogo wa bosi wake. Hakika ni siri gani hiyo ambayo dada huyu wa kazi aliweza kuigundua? Utakwenda kufahamu ndani ya video hii. Cha kufanya wewe ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Supa Media. Na bila kupoteza muda, katika jumba moja la kifahari kweli kweli aliishi mwanamume mmoja aitwaye Kazi na mke wake aliitwa Leila. Wanandoa hawa walikaa katika ndoa yao kwa muda mrefu kweli kweli, lakini hawakubahatika kupata mtoto. Hivyo basi, katika miaka mingi ambayo walikaa, walikuwa wakijadili ni jinsi gani ya kupata mtoto, kitu ambacho kilikuwa kikiwaumiza kweli kweli. Hali hiyo iliwaacha wakiwa na huzuni, wakijua kuwa safari yao ya kuwa na familia ingekuwa ni ngumu sana. Siku moja Kazi alikuta habari ya mganga mmoja maarufu kutoka katika kijiji cha mbali sana, aliyejulikana kwa uwezo wake wa kuponya na kutoa baraka kwa wale waliokuwa na shida mbalimbali. Hivyo basi, mganga huyo alikuwa na umaarufu wa kusaidia watu kupata watoto. Kazi alipopata habari hizo, alikwenda nyumbani kwake moja kwa moja na kumjulisha mke wake habari ambazo amezisikia ya kwamba kuna mganga mmoja katika kijiji cha mbali yupo anaweza kuwasaidia wao kupata mtoto ili waishi maisha yenye furaha na upendo. Hakika mke wa Kazi aitwaye Leila hakuwa na ajizi, aliamua kukubali ombi ama wazo la mume wake waende moja kwa moja katika kijiji cha mbali kwa ajili ya kumuona mganga huyo awasaidie kupata mtoto. Mara baada ya wiki moja kupita, Kazi pamoja na mke wake Leila walifunga safari moja kwa moja kutoka mjini na kuelekea katika kijiji ambacho waliambiwa ya kwamba huko anapatikana mganga ambaye atawasaidia wao kupata mtoto. Walitembea umbali mrefu na mwisho wa siku walifika katika kijiji hiko na kuulizia habari za mganga huyo, kisha walionyeshwa mpaka kwa mganga husika. Hakika Kazi pamoja na mke wake Leila walifika kwa mganga huyo na kumhadisia mambo ambayo yamewapeleka huko. Kwa maana Kazi pamoja na mke wake Leila walisema kwamba wana shida na mtoto, wamekaa katika ndoa yao zaidi ya miaka 7 hawajabarikiwa kupata mtoto, kitu ambacho kinawauma kweli kweli. Lakini pia mke wa Kazi akagusia ya kwamba akipata mtoto huyo basi wapate na utajiri mkubwa sana, ambapo utajiri huo utawafanya waheshimike sana mjini. Mganga huyu aliwasikiliza vizuri kweli kweli mtu na mke wake, na mwisho wa siku akaamua kuwakubalia na akawaambia kwamba watapata mtoto, lakini mtoto huyo atakuwa ni mtoto wa maajabu, na mtoto huyo ndio siri ya utajiri wao. Hivyo basi wamuangalie sana. Mganga huyo alizungumza maneno haya na kusema pia huyu mtoto atakuwa anabadilika kuwa nyoka majira ya saa 7 kamili za mchana, na ndani ya muda huo atakuwa ni kiumbe ambacho kinazalisha fedha pale ndani. Hivyo basi wao watakuwa wakichukua fedha kupitia njia hiyo. Hakika Leila pamoja na mume wake Kazi walikubaliana na mganga huyo, kisha mganga akampa dawa Leila ya kutafuna, na mwisho wa siku Leila pamoja na mume wake Kazi waliondoka kijijini hapo na kurejea nyumbani kwao mjini. Walipofika mjini, maisha mengine yaliendelea, na mara baada ya miezi 3 kupita, Leila alishika ujauzito. Hakika ujauzito huu ulikuwa una misukosuko mbali mbali, lakini kama ambavyo nafahamu kwamba mimba huwa haikawii, miezi 9 ilifika. Hakika Leila alijifungua mtoto mzuri, mtoto wa kike ambaye alipewa jina la Angel. Hakika Angel alikuwa ni mtoto mzuri sana, na katika familia ya Kazi pamoja na Leila ilikuwa ni familia yenye upendo mara baada ya kupata mtoto huyu kutoka kwa mganga. Siku nenda siku rudi, maisha yao pale nyumbani yalikuwa ni mazuri, na ikumbuke tu ya kwamba mtoto wao alipofikisha umri wa miezi 4, hapo ndipo balaa lilipoanza. Leila alimwambia mume wake ya kwamba mtoto huyu inabidi wamtafute mfanyakazi wa ndani ili awasaidie kukaa naye hapa nyumbani na wao waendelee na maisha yao mengine kama kawaida. Maana yake waendelee kulabata kutokana na utajiri mkubwa walionao. Hakika mume wake aliunga mkono hoja hiyo na kuamua kumkubalia mke wake. Haya bwana, wiki ya kwanza mtoto huyu majira saa 7 mchana anabadilika, anakuwa nyoka mkubwa sana, na mwisho wa siku mtoto huyo anaanza kutema pesa. Hakika walikuwa wakizoa fedha nyingi kweli kweli, na fedha hizo ndio zilikuwa zinafanya wawe matajiri zaidi, na watu wengi walikuwa wakiwaogopa mjini kutokana na fedha ambazo mtoto wao anawatolea majira ya saa 7 kamili za mchana. Hivyo basi, hiyo ndio ilikuwa desturi yao. Kila saa 7 za mchana wanamchukua mtoto wao na kumweka katika chumba cha ibada, kisha mtoto huyu anabadilika kuwa nyoka na kutema fedha. Sasa basi, siku nenda siku rudi, wazo la kuleta mfanyakazi likapitishwa, na kweli wakamleta mfanyakazi wa kike ambaye atakuwa anawasaidia kazi pale nyumbani. Lakini kila ilipofika majira saa 7, mfanyakazi huyo alikuwa akitolewa nje, kisha Kazi pamoja na mke wake Leila wanamchukua mtoto huyo na kwenda naye katika chumba cha ibada kwa ajili ya kutoa fedha. Mtoto huyu akiwa na umri wa miezi 4 mpaka 5 alikuwa akitoa fedha nyingi sana kwa siku majira saa 7 kamili za mchana. Na hayo ndio ilikuwa maisha binti wa kazi alizoea, kutokana na kuwa kila siku anatolewa nje na wazazi hao wanaingia katika chumba kimoja cha siri. Haya bwana, binti wa kazi aliendelea kukaa na mtoto, anampa uji, anampa maziwa na kumlea mtoto huyu, lakini alikuwa hajui siri nzito ambayo ilijificha nyuma ya mtoto huyu. Kama wahenga walivyosema, dunia huwa haina siri. Ndivyo ambavyo mambo yalivyokuja kubumburuka katika jumba kubwa la kifahari la kwake Kazi pamoja na mke wake Leila, ambapo siku moja Kazi na mke wake walitoka majira ya saa 4 asubuhi kwenda mjini, lakini Mungu si Athumani. Huko mjini walipokwenda walikutana na dhoruba kubwa kweli kweli, kwa maana walipata ajali, ambapo ajali hiyo iliwapelekea wapenzi hawa wawili wapelekwe moja kwa moja hospitali kwa ajili ya matibabu, kitu ambacho kikapelekea mpaka majira ya saa 7 za mchana muda ulipofika, mtoto yule alianza kuonesha dalili za kutaka kubadilika. Dada wa kazi alimshangaa sana mtoto kutokana na macho yake kutumbua, na mwisho siku, kwa sababu ilifika majira saa 7 kamili za mchana, mtoto yule alibadilika kuwa nyoka na kuanza kutema fedha. Hakika dada wa kazi alishangaa na kupiga kelele, kisha akakimbia ndani ya nyumba hiyo na kutokomea kusikojulikana. Na mtoto yule mara baada ya kusikia kelele hizo akawa nyoka mkubwa, kisha akatoka nje na kuondoka ndani ya jumba hilo la kifahari. Sasa basi, joka hilo lilianza kutapatapa mjini mara baada ya kuondoka katika jumba la kifahari, na kwa kuwa watu wengi huwa wanamchukia nyoka, basi walishambulia joka hilo mpaka likapoteza maisha. Siku mbili baadaye, Kazi pamoja na mke wake Leila waliruhusiwa kutoka hospitali na kisha wakarejea nyumbani. Lakini cha kushangaza, hawakumkuta dada wa kazi, lakini walisikia habari ya kwamba kuna joka kubwa limeuawa karibu na nyumba yao. Hakika walishangaa sana kitu ambacho kimetokea. Ikumbukwe tu ya kwamba joka hilo ndio siri kubwa ya utajiri wao. Hakika Kazi na mke wake haraka iwezekanavyo walitoka pale nyumbani kwao na kuelekea kwa mganga, lakini mganga aliwaambia kwamba mmekiuka masharti, hivyo mali zenu zote zitapukutika na mtaishi katika maisha magumu sana. Mtazamaji Bongo Super Media, na hapo ndio mwisho wa simulizi yetu nzuri ambayo inahusu utajiri wa mtoto nyoka. Yapi maoni yako? Andika hapo katika sehemu ya comment.